Afadhali tumekutana na wewe baba. Hivi nikuulize, una miaka mingapi? Maana tuanze kwanza kuulizana miaka.
Unamaanisha nini shemeji? Mbona sikuelewi?
Sio na maana gani shemu? Shoga yetu ana miaka 19, lakini kama ana miaka 25. Hebu tuangalie kwanza sisi tulivyo.
Na tena kama hauna hela, muache mkeo akatafute hela ili apate hela kukulisha wewe.
Acheni ujinga nyinyi. Halafu msipende kuingilia ndoa za watu, hali ya kuwa yeye hata kujaolewa.
Kuolewa kitu gani? Hebu kwenda huko. Yeye mbona kaolewa na bado anatangatanga?
Na tena kama uwezi, bora uwe mkeo muachie humo ndani akafanye biashara ili akulishe wewe na huo mtambi wako.
Sasa sikilizeni nyinyi. Mkiendelea kufuatilia maisha yangu mimi na mke wangu, mtafanya kitu kibaya hapo, au mtaamini kama nimefanya mimi hilo tukio.
Ndio nishakwambia hivi, huyo mkeo hatumwachi na hatufanyi nini? Si unanielewa vizuri? Kokote atakwenda yeye na sisi tupo. Si uko vizuri unanielewa?
Hatuwezi kumwacha sababu ni shoga yetu. Yeye anapokaa vile na kuzeeka, sisi ndio tunaumia. Sasa bora singeolewa, bora sisi tusiolewa.
Sasa endeleeni. Sasa endeleeni na tabia.
Sio tuendelee kwenda
Kila siku kumlisha matembele, chefu, muone.
Achana naye.
Yaani wanaume wengine sio kama hajitambui vile.
Ya, yaani hapa.
Yaani shogangu hata sio kampende yani.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa
Maana nimechoka kukaa nyumbani. Matusi, kelele, yani nimechoka ni kiukweli.
Basi sawa, ikitokea nitakwambia we mdogo wangu, siwezi kukutupa.
Maana nimechoka kukaa nyumbani, kelele, mtindo mmoja. Kwa hiyo nipo lazi tu kwenda kufanya kazi.
Siku hizi kweli maisha magumu. Kama ukutafuta ukapata cha kwako, sijui
Nihangaikie ndugu yangu.
nitakuhangaikia tena, nitaenda huko ofisini kwangu nitakufanyia mpango. Ikishakuwa tayari nitakwambia twende.
Yaani dadangu hata usinisahau kabisa. Nakuaminia ndugu yangu.
Sawa, limeisha hilo.
Haya basi ngoja niende nyumbani.
Lakini usiniangushe sana, nakuja kukuambia kesho na kesho kutwa, mimi siwezi, mimi habari hizo sizitaki.
Usijali dadangu. Mimi hata ukiniambia nikapige deki ofisini mimi nitapiga tu.
Oho, unaweza kweli?
Naweza.
Unaweza?
Ndio.
Basi sawa, nipe siku mbili tu, ya tatu nitakupa jibu, twende. Kwa hilo limeisha udugu. Na mimi ndo naenda huko tena.
Oh, yeah. We dada unajiona umefika, maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha dada yangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, oh mama yako anakutegemea mwana, tena ona, mdogo wako wa kike anapenda
Waiza mambo vipi?
Poa. Mzima.
Upo hapa hapa?
Nipo. Hapa.
Mbona huonekani?
Ndio hivyo umeniona.
Ah, kweli bwana, kweli siku ile nilifanikiwa kuchukua namba zako, lakini zile namba zako ambazo nilizochukua nikizitafuta zinatumika au hazipatikani. Kulikoni?
Unanichekesha. Hivi malaya ana line moja?
Kwa nini asiwe na laini moja?
Ndio hivyo nishakwambia.
Kweli bwana, kweli sio poa. Sema sio mbaya kwa kuwa tumekutana tena kwa mara nyingine tena, Mungu kaamua kutukutanisha mimi na wewe. Bwana, mimi bwana, tangia siku ile ulivyoniacha unautesa sana moyo wangu yani.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia. Maisha yangu haya hali duni ila nishazoea, najionea sawa, moja mbili tatu naingojea. Unanipenda sawa, wala sijakataa, naogopa sana kuumizana, kuonekana sina maana kwa sababu sina, sipendi kuwa fala, kulelewa kama zoba, naogopa sana kuwa kibwana, kufugwa kijana, kwangu mimi hakuna maana. Muza.
Shemeji mambo?
Poa mzima.
Mzima. Mbona mambo?
Poa, vipi?
Poa. Samahani, naomba tuongee kama utojali.
Bila samani. Baula, naomba nisubiri pale.
Sawa, haina shida.
Niambie. Hebu tusogee kwanza hapo. Niambie.
Mimi nilikuwa naomba nikubalie ombi langu.
Hivyo una akili timamu kweli? Wewe unajielewa kweli wewe? Alafu kumbe wewe malaya eh? Wewe mimi nikwambia mara ngapi? Niongee mara ngapi mimi kwamba mimi sikupendi? Kwa hiyo unanifuatafuata? Eh? Love. Unanitafuta nini mimi?
Wewe niite unavyotaka Mbega. Lakini mimi nakupenda sana Mbega na siachi na sitakata tamaa nikupenda. Nifanye nini ili unielewe Mbega kama mimi nakupenda kwa dhati Mbega?
Wewe malaya. Wewe malaya. Nisikize nikwambie. Mimi sikutaki. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Hivi niongee kitu gani au nikufanya nini ili uamini kama mimi sikutaki? Unakoendea nitakufanya kitu kibaya. Sijui unanisikia? Tena unielewe. Sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Sijui unanielewa? Alafu usikae ukafikiria kuhusu mimi. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Sikutaki. Mjinga.
Mbega. Mbega.
Umeona? Nimetokea kukupenda, nilikuwa nahitaji kuwa na wewe.
Yaani unanichekesha. Mimi mzako swala la kupendwa kwangu tofauti na mimi. Sijui umenielewa, mimi kwa kawaida yangu mimi sipendwi. Sipendwi kabisa. Yaani mimi unaponiona nipo kama mama nitilie. Unaenda unapakua chakula, unakula vyombo unaacha, mwenyewe anaenda kuosha vyombo vyake. Kwanza unanipendaje? Wenzako hawataki kula. Na wenzako wanataka kula vile vile. Mimi kawaida ya kupendwa hamna hapa, kawaida hiyo.
Nimekuelewa, lakini mimi ndo nishapenda. Kwa hiyo tunafanyaje labda hapo ili tuende sawa mimi na wewe?
Ile swala la kupenda toa kwenye kinywa chako, mimi sipendwi.
Sawa, tunafanyaje?
Ndio hivyo. Kama una advance toa, maisha yaende. Kwanza muda unapotea.
Pesa sio shida zangu. Jana tumewapiga majambazi aje kunikaba. Kwenye swala la hela tu usiwaze mama.
Changamka maana muda na mishe zingine hapo za kwenda kupiga saizi.
Poa. Line yako ndio ile ile unaotumia au kuna namba nyingine unatumia?
Mizali tumeelewana. Nitatoa line ninayotumia nitaweka ya line yako.
Uwe dada unajiona umefika, maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha dada yangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana.
Wewe mwanamke, usinifuatilie. Sikutaki.
Mbega mimi na
Baula, tuondoke.
Shemeji. Jaribu kuongea na ndugu yako basi anielewe.
Tuondoke.
Nakupenda.
Naomba tuongee kidogo.
Tuongee nini?
Kwangu na maelezo gani?
Twende, twende.
Mbega.
Twende.
Mbega. Mbega. Mbega! Mbega, I love you!
Aha! Bwana Tendo, Niambie.
Bwana Stani mganga wangu. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Ah, karibu sana kijana.
Leta basi.
Ah, safi mganga wangu bwana. Habari za kutokako?
Ah, huko bwana namshukuru Mungu.
Ah, kweli. Karibu sana bwana.
Asante. Nikasema ngoja nimvamie bwana ofisini kwake hapa. Nikaangalia vipi kazi yangu tayari ushamaliza.
Na bwana kazi yako hapa nishamaliza.
Ndio.
Mbona hapa tayari? Si ulisema nipige tu gundi hapa?
Bwana.
Piga piga gundi hapa.
Bwana kweli kila mwalimu na somo lake.
Kweli kabisa.
Hey, wifi, yani umenitupa hata kuja kunisalimia utaki.
Sio hivyo ifi yangu. Mwenyewe natamani sana kuja kukusalimia, lakini kaka yako hataki na simuelewi kwa sababu gani.
Mbona siwaelewi sasa? Kaka anasema wewe hutaki kuja nyumbani na wewe unasema pia kaka yangu anakuzuia kuja. Sasa mimi namuelewa nani?
Au kaleta mwanamke kuja kumtambulisha shoga yangu na nificha?
Ah, hapana, mimi sijamuona mwanamke mwingine pale nyumbani.
Sasa kwa nini anakuwa hivyo?
Sijajua tatizo nini. Basi kuja mimi nitaongea naye maana pale nyumbani nashinda peke yangu, yani nyumba ile kubwa, sina hata kuongea naye, niko mwenyewe tu mpaka naboleka.
Ni kweli kabisa, si unajua tena maisha tena.
Ndio.
Naam, karibu sana bwana.
Ah, asante. Leta habari.
Ah, kusema kweli bwana mganga wangu.
Ndio.
Mimi sasa namshukuru Mungu. Mchenji kidogo napata maisha yangu yanaendelea vizuri. Sasa bwana uko vizuri, hongera sana.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, jambo.
Shikamoo baba mdogo.
Marhaba.
Subiri kidogo mwanangu naifuate. Niongee na mteja hapa, afu tutaongea sawa mwanangu.
Haya.
Sasa baba mganga, kusema kweli mimi namshukuru sana Mungu sasa hizi tangu nije kwako.
Ndio.
Mchenji kidogo napata hela kula ndugu yangu.
Jambo zuri sana. Lakini kwamba mimi nilikwambia tangu mwanzo kwamba kwangu mimi ni uhakika.
Ndio.
Yaani ni mwisho wa matatizo. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, kazidi kufanya kazi.
Kusema kweli sasa hizi naamini. Alafu kingine na kazi yangu nyingine inabidi nije huko kilingeni kwako.
Ndio.
Uje unifanyie kazi yangu.
Wewe bwana usijali, sawa?
Ndio.
Pale ni kwako. Yaani wewe muda wote unapojisikia kuja njoo tufanye kazi.
Sawa kaka.
Sawa? Ndio.
Nimeamini mganga wangu, sikupingi.
Sawa sawa. Sasa basi mimi acha niwahi hapo kati maana naona sina jambo tena, naona bibi akishaingia hapa. Kwa hiyo acha niwache kidogo kaendelea shughuli nyingine.
Basi sawa bwana, kazi njema bwana.
Ah, poa baadaye.
Ah, kila la heri.
Ah.
Ehe mwanangu niambie.
Baba tena
Njaa inauma. Kwani mama yako hayupo nyumbani?
Ndio.
Kaenda wapi?
Kwenye kikoba.
Huyu naye kila siku vikoba tu vikoba. Sasa mwanangu, chukua 1000 eh. Kanunue maandazi na juisi unywe. Mama yako akirudi atapika ugali utakula, sawa mwanangu?
Haya. Haya, asante.
Ah, wewe nyumbani.
Asante baba.
Haya mwanangu. Angalia magari barabarani.
Haya.
Na usichelewe kufika nyumbani. Haya. Hawa wanawake kila siku vikoba tu vikoba tu. Tunakuelekea huko itabidi achague kati ya vikoba na mume nani bora. Anachanganya.
Fanya hivyo, ongea naye. Mimi mwenyewe natamani sana. Yaani natamani tuje tukae wote, tukae pamoja, tunapika, tunakula, tunapakua, natamani hilo swala.
Usijali, wewe si unaniamini mimi?
Mimi nakuamini.
Wewe niachie mimi nitaenda kuongea naye. Yaani saa hizi sio kumwambia tu uje nyumbani, naenda kanimwambia afanye na mipango ya ndoa kabisa tuje kukaa wote maana.
We, usiniambie shoga yangu.
Wewe si unaniamini?
Nakuamini wewe tena.
Niachie mimi maisha.
Unaga baya.
Umeona?
Haya poa.
Ah, sawa.
Mimi naenda hapo mbele hapo kuna vitu naenda kuangalia.
Ah, poa, ngoja mimi niwahi nikapike maana akirudi huko njaa inamuuma, iko hai hai.
Haya poa.
Haya poa.
Haya.
Ah, Bwana Mjape.
Vipi ndugu yangu?
Safi bwana, kwema?
Kwema, sijui huko.
Safi kabisa, upo?
Nipo.
Haya bwana.
Ah, ndugu yangu samani. Lazima hata dakika mbili na maongezi naye ndugu.
Ah, bila samani. Bila samani, tunaweza tukaongea.
Ah, ndugu yangu mimi na matatizo.
Ndio.
Na matatizo haya sio kama mimi binafsi, matatizo haya ni ndoa yangu kaka. Yaani ndoa yangu ina changamoto kupita maelezo. Mke wangu amekuwa mtu wa mashughuli, yani haelewi asikie. Yaani ukitaka kugombana naye, mkataze kwenda shughulini.
Ah! Aisee, pole sana. Tena pole.
Asante.
Yaani hiyo ni changamoto. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hizi ndoa hizi jinsi zilivyo, unaweza ukawa na kila kitu, lakini mwanamke akiamua kubadilika, anabadilika kweli.
Ndio.
Isha. Isha, upo mjini kweli?
Nipo shoga yangu mzima.
Mimi nzima.
Za kwako?
Nzuri tu, za siku nyingi.
Salama, umepotea wewe mwanamke.
Nimepotea wapi? Naona unazidi kupendeza tu.
Kawaida shoga yangu.
Haya.
Shemeji yangu hajambo?
Hajambo.
Mnaendeleaje huko kwenu?
Si hatujambo. Unaishi wapi siku hizi?
Naishi hapo mbele. Unaenda wapi huko?
Naenda mtaani kwangu. Siku hizi nimehamia huko.
Wewe ndio unahangaika wewe. Ulipata nyumba nzuri haina makelele. Mimi pia nilikuwa napata amani. Wewe leo unaniambia umehama?
Basi shoga yangu wewe acha tu, nimeamua tu kubadilisha mazingira, sio kila siku pale pale tu.
Wewe mwenyewe sikuwa naiona nyumbani hamna kufuatiliana, leo kaingia bwana au kaingia bwana au hamna kufuatiliana. Lakini shoga yangu umeamua kupaacha pale. Huko ulipopapata vipi?
Sawa. Yaani uwe na pesa na usiwe na pesa. Akiamua kubadilika, anabadilika na akakupa wewe changamoto za kutosha. Kwa hilo mimi nitakusaidia hata kwa mawazo. Sijui unaelewa.
Sawa.
Lakini leo kuna sehemu hapa naenda. Kwa hiyo hatutaweza kuongea sasa hivi. Lakini njoo kati ya kesho au kesho kutwa. We njoo. Sawa? Njoo pale nyumbani tutaongea.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Mungu akipenda kesho mapema tutakuja nyumbani kwako, ili mradi unipe hata ushauri, ili mradi changamoto ya ndoa yangu ipungue au iishe kabisa.
Ah, I say pole sana. Yaani mpaka unakonda ndugu yangu. Basi sawa, wewe si sawa, wewe kesho njoo, mimi ngoja nikafuatilie mambo yangu, wewe kesho njoo au kesho kutwa njoo. Mimi nipo pale nyumbani. Sawa?
Ah, basi poa ndugu yangu.
Poa, usijali bwana. Sema nini? Hizo changamoto ndio zitakufanya upunguze mwili, kwa sababu ukiwa na wazazi hizo changamoto za mkeo na wewe mwili utapungua, sawa? Kwa hiyo si haina haja kwenda gym hiyo.
Basi poa kaka.
Ah, poa.
Poa.
Huko pameka, yani kule ni fresh kabisa kama kule tu. Lakini kule kumezidi ambapo niko sasa hivi. Kumezidi sana, yani kuzuri. Wewe mwenyewe kama vipi njoo bwana.
Basi takuja, ngoja niongee na mume wangu, si unajua?
Haya sawa basi, hamna shida, tutaonana.
Nige basi namba ili tutawasiliana.
Haya namba zangu. Haya usijali, namba tu. Haya shoga yangu utanicheki. Ila namba zako nilikuwa sina, kila nikiwauliza mashoga zako wengine wanasema oh, hatuna namba zake.
Haya basi poa.
Ndio hivyo.
Haya basi ndio hizo ushazipata tena, ndio unitafute. Sio ukifika huko unakaa tena. Namba yangu imeishia 08.
Bila wewe tena hata usijali, nitakucheki. Sawa, haina shida.
Haya poa.
Haya shoga yangu.
Sasa mke wangu, mimi tunaondoka maana nimepigwa simu sasa hivi nipate kuwahi na jamaa yule. Kwa hiyo tunaondoka.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu usichelewe kurudi, maana mtoto anasumbua vibaya mno.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona ona mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo,